Ninakusalimu katika jina la Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ninayo furaha kuja mbele zako kukuletea maneno ya uzima ambayo hayatakufanya ukawa na majuto tena, maneno yatakayokuinua na kukutia moyo. Lakini kabla ya kuendelea, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, neema yako yatosha e Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Bwana umetupa. Semezana nasi na kila atakayesikia neno lako akajengwe na kutiwa moyo kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ninakuletea ujumbe usemao tamani sana kukaa miguuni kwa Bwana Yesu. Tamani sana kukaa miguuni kwa Bwana Yesu. Kitabu cha Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ile ya 12 na ule mstari wa 3. Biblia inasema,
Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu
ya nardo safi
yenye thamani nyingi,
nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake,
nayo nyumba
pia ikajaa harufu
ya marhamu.
Pendwa unayenisikiliza hivi sasa, hizi ni habari za Mariamu ambaye alikuwa dada yake Lazaro. Biblia iko wazi sana. Alifanikiwa kukaa miguuni kwa Yesu mara tatu. Biblia mahali tuliposoma inasema hiki ni kitendo kilichotokea kabla ya kifo cha Yesu. Katika Biblia kuna akina Mariamu sita. Biblia imewataja akina Mariamu sita, na huyu mama amekaa miguuni kwa Yesu mara tatu. Kumbuka ujumbe wetu unasema tamani sana kukaa miguuni kwa Yesu. Sasa kama nilivyosema, amekaa miguuni kwa Yesu mara tatu. Mara ya kwanza alikaa miguuni kwa Yesu ili imani yake ijengwe. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 39 na kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 29, hasa katika ile Luka sura ya 10 mstari wa 39, tunaona siku moja Yesu alitembea akaenda kuzuru katika mji wao. Alipofika ndani alikaribishwa na Martha ambaye alikuwa dada yake na Mariamu. Martha na Mariamu wamemkaribisha Yesu, lakini Yesu alipofika nyumbani kwao, Mariamu akakubali kukaa miguuni kwa Yesu, lakini Martha akaenda kushughulika na mambo ya kupika. Mariamu alilichagua fungu jema, akakaa miguuni kwa Yesu ili imani yake ijengwe. Pendwa unayenisikiliza hivi sasa, tunahitaji kukaa miguuni kwa Yesu ili imani zetu zijengwe. Mara nyingi huwa ninasema kwamba imani ina tabia mbili kuu. Tabia ya kwanza ni kupanda na tabia ya pili ni kushuka. Tunahitaji imani yetu ijengwe, na haitajengwa mahali pengine, ni pale tunapotamani tukae miguuni kwa Yesu. Kuna changamoto nyingi katika maisha, tunahitaji kutulia katika miguu ya Kristo ili aweze kuijenga imani yetu. Na itajengeka vipi? Ni pale ambapo atatufundisha na kutuhekimisha. Mariamu alipokaa miguuni kwa Yesu, Yesu alisema naye, Yesu alimfundisha. Hata pale Martha alipokerwa na utumishi aliokuwa akiufanya, alafu Mariamu yeye ameketi pamoja na Kristo, bado Yesu aliendelea kumwambia Martha, kwa nini wajitaabisha na utumishi mwingi? Mariamu amelichagua fungu lililo jema. Tumekuwa na stresi, watu wengi wamekuwa hawajui nini wafanye katika situation wanayoipitia. Lakini jambo moja tu, chagua kukaa miguuni kwa Yesu, chagua kutulia miguuni kwa Yesu ili imani yako ijengwe. Lakini Mariamu mara ya pili ametulia miguuni kwa Yesu, akimpelekea Yesu lalamiko ama hitaji lake. Biblia inaniambia siku moja Lazaro alikufa, na Yesu akapelekewa taarifa kwamba rafiki yako Lazaro si mzima tena, amekufa. Biblia inaniambia Yesu akaja na wanafunzi wake, na Mariamu amekuja pamoja na dada yake Martha kuja kumpokea Yesu. Kamwambia Yesu, kama ungalikuwepo kaka yetu Lazaro asingekufa. Mariamu anampelekea Yesu lalamiko lake. Mara ya pili Mariamu anakaa miguuni kwa Yesu ili kumpelekea lalamiko ama hitaji alilokuwa nalo. Na Yesu alipoambiwa na Mariamu habari zile za kifo cha kaka yao Lazaro, Yesu alikutana na hitaji la Mariamu na Martha, akamfufua Lazaro ambaye tayari alikuwa katika tumbo la nchi, alikuwa katika kaburi kwa muda wa takriban siku 3-4 hivi. Wanasema ananuka, lakini bado Yesu aliwaambia hakuna kisichowezekana, akamfufua Lazaro. Ni mara ya pili hii tunaona Mariamu anakaa miguuni kwa Yesu. Kwanza alitulia miguuni kwa Yesu, imani yake ikajengwa. Lakini mara ya pili alitulia miguuni kwa Yesu akimpelekea Yesu hitaji, na yeye anayekutana na shida za wanadamu akakutana na shida hiyo ya Mariamu, na kaka yake aliyekuwa tayari amekufa akawa mzima. Nataka nikuambie hakuna lisilowezekana mbele za Bwana. Unahitaji kutulia mbele za Bwana katika shida yoyote na changamoto yoyote uliyo nayo. Tulia miguuni kwa Yesu, umpelekee hitaji, umwambie shida yako. Ninakuhakikishia katika mazingira ambayo hutayaamini, Kristo atakutana na hitaji lako kama alivyokutana na hitaji la Mariamu. Lakini mara ya tatu Yesu anakutana, Mariamu anakutana na Yesu na anakubali kutulia miguuni kwake. Ni wakati ambapo Yesu alizuru tena nyumbani kwao, akachukua marhamu, mafuta yenye thamani, mafuta yenye thamani kubwa, akampaka Yesu. Safari hii ya tatu Mariamu anakaa miguuni kwa Yesu ili kumpa kilicho chema. Kumbuka mara ya kwanza ametulia ili imani yake ijengwe. Tukitaka imani yetu ijengwe, tutulie miguuni kwa Yesu. Lakini mara ya pili ametulia miguuni kwa Yesu kupeleka lalamiko ama hitaji lake, na Yesu anakutana na hitaji lake na anaenda kumfufua Lazaro aliyekuwa tayari amekufa. Mara ya tatu anakaa miguuni kwa Yesu kutoa zawadi ama kutoa kitu ambacho ni cha thamani. Mara hii tena tunaona Yuda anainuka akijaribu kumkemea Mariamu na kuwa na tatizo la utoaji wa Mariamu, lakini Yesu anajibu baada ya malalamiko ya Yuda. Yesu anasema hivi, hao maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Tendo hilo ambalo Mariamu amelifanya litakumbukwa siku zote. Kaa miguuni kwa Yesu ili ajenge imani yako. Imani yako haijajengeka kwa sababu umetulia kwenye vijio mara nyingi ambako hakuwezi kuwa na msaada. Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Lakini tulia miguuni kwa Yesu ili umpelekee hitaji lako, naye atakutana na mahitaji yako. Tulia miguuni kwa Yesu kwa kumtolea kitu kilicho chema, maana baraka zote zipo katika kumtolea Bwana. Kwa kufanya hivi utaona neema ya za Bwana zikiwa juu yako na baraka za Bwana zitaendelea kuwa juu yako. Usikose kusubscribe, usikose kucomment, kushare na kulike. Kwa mawasiliano zaidi, endelea kuziangalia namba ambazo ziko chini hapo. Ukitaka kuwasiliana na mimi, piga namba zinazopita hapo kwenye screen na nitapokea simu yako, tutaongea. Ikiwa ni unataka maombezi utapata, ikiwa ni ushauri utapata, ikiwa unataka kutoa sadaka ukijisikia utafanikiwa kufanya hivyo, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Shalom, shalom.